Kutoka Rwanda turejee humu nchini ambapo katibu katika Wizara ya Maji Daktari Paul Rono amesema serikali itamchukulia hatua kali yeyote atakayepatikana akijihusisha na wizi wa maji. Akizungumza katika eneo la Kibra wakati wa ukaguzi wa marekebisho ya mabomba ya maji, Rono amesema kufikia sasa zaidi ya watu 280 wametiwa mbaroni kutokana na wizi wa maji. Katibu huyo ameomba Wakenya kupiga ripoti kwa vyombo vya usalama kwa wale wanaoharibu mabomba ya maji.
Una apply tu inatumwangwa kwa website.
We are happy people have now started paying for water. At the same time, the illegal connection has reduced, but individuals who are found to have gone back and reconnect water, they will now face severe judgment. Not only on the issue of court cases and criminal offenses, but we are looking for a model of denying them water completely in future. Because anybody who is destroying the infrastructure and fetch water, and sometimes they fetch this water to sell to some individuals. I want to request Kenyans that before you buy water from the water pushers, please ask them for the certificate to tell you where is the source for this water.
Na kwenye mkoa wa Pwani, huduma za kuzima moto katika kaunti ya Kilifi zimeimarishwa.